Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Wajasiriamali wengi ambao wamekuwa wakianzisha biashara huwa wanakumbana na changamoto ya kupata mkopo benki kama mtaji wa biashara. Mtaji wa biashara ni muhimu wakati unaanzisha biashara mpya, kukuwezesha kufanikisha malipo mbalimbali. Mtaji umegawanyika sehemu kuu tatu kama ifuatavyo. Fedha ya kuanzishia biashara, yani kwa Kiingereza wanaita startup capital. Fedha ya kuendesha biashara, kwa Kiingereza wanasema working capital, na fedha ya kununua majengo, magari na vifaa mbalimbali. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wakilalamika kuwa hukumbana na vizingiti vingi wakati wanataka kukopa fedha benki. Kwa upande mwingine, wenye mabenki wamekuwa wakilalamika kuwa wengi kati ya wale wanaotaka kukopa fedha benki hawakidhi vigezo vilivyowekwa na benki. Sasa basi, ni vigezo gani ambavyo vimekuwa vikiwekwa na mabenki kwa wale wanaotaka kukopa fedha? Kuna vigezo vitano ambavyo benki hutumia wakati wanafanya tathmini ya ombi la mkopo kutoka kwa mjasiriamali. Ili kufanya tathmini, benki huwa inahitaji kuangalia habari zinazohusu mkopaji na pia habari kuhusu biashara inayoombewa mkopo. Habari za mkopaji na za biashara. Unapokwenda benki kukopa fedha, kitu cha kwanza ambacho benki wanahitaji ni habari zinazohusu mkopaji na biashara unataka kufanya. Kwa hiyo ni muhimu kwa mjasiriamali kuhakikisha kuwa unazo habari za kutosha kuhusiana na wewe mkopaji na biashara unayotaka kufanya. Vigezo vya ukopaji benki. Vigezo vinavyowekwa na mabenki kwa wanaotaka kukopa ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni habari binafsi za mkopaji. Benki huwa zinahitaji habari binafsi za mkopaji na zinazohusu biashara anayoombea mkopo. Benki pia huhitaji taarifa za uwezo wa kifedha za mkopaji na wasifu wa biashara, yani profile. Namba 2 ni fedha ya mkopo inayohitajika. Benki hupenda kufahamu kiasi cha fedha kinachohitajika na jinsi hizo fedha zitakavyosaidia ustawi wa biashara. Benki huwa inatafakari kama kiasi kinachoombwa ni kidogo au kikubwa ikilinganishwa na mahitaji. Vile vile hupenda kufahamu ni kiasi gani cha fedha mjasiriamali amewekeza kwenye hiyo biashara. Namba 3 ni malipo ya mkopo. Benki haiwezi kutoa mkopo mpaka ijiridhishe kuwa mkopaji ana uwezo wa kulipa deni la mkopo. Kwa hiyo benki itapenda kufahamu wapi itatoka fedha ya kulipa mkopo. Pesa ya malipo ya mkopo inatakiwa itokane na biashara inayofanywa na mkopaji na sio itokane na mauzo ya mali au vifaa. Kama mkopaji anayehitaji fedha za kununua lori au basi la abiria, benki huangalia kama hilo lori au basi linaweza kuzalisha fedha za kutosha kulipa deni la mkopo. Namba 4 ni dhamana ya usalama wa mkopo. Benki itafanya tathmini ya uwezo wa mkopaji kulipa mkopo na kama kuna ulazima wa mkopaji kuweka dhamana. Kama dhamana inahitajika, itakuwa ni njia ya mwisho ya kutumika kama mkopaji atashindwa kulipa deni la mkopo na njia nyingine za kulipa mkopo zimeshindikana. Namba 5 ni hatari ya mkopaji kushindwa kulipa mkopo. Riba inayotozwa na benki inatokana na tathmini iliyofanywa na benki kuhusiana na uwezekano wa mkopaji kushindwa kulipa deni la mkopo. Benki pia hutoza ada mbalimbali kuhusiana na matayarisho ya kutoa mkopo. Hayo mambo matano ndiyo mara nyingi benki huwa zinatafakari kabla ya kufanya uamuzi wa kutoa au kutotoa mkopo kwa mwombaji. Mara nyingi benki inapokataa kutoa mkopo huwa inatoa sababu ya kutotoa mkopo kwa mjasiriamali.
Ninafahamu kuwa mambo yaliyozungumzwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza bila kupata msaada kutoka kwa mtaalamu. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kutekeleza vigezo vya benki kwa madhumuni ya kupata mkopo. Vile vile unakaribishwa kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel kwa ajili ya kubadilishana mawazo kuhusu ujasiriamali. Asante kwa kunisikiliza.